Kulingana na wakazi walioshuhudia kisa hicho, mwili wa mzee huyo umepatikana kichakani huku ukiwa na majeraha, hali ambayo tayari imezua hofu miongoni mwa wakazi.
Tumerauka asubuhi tukasikia tu habari kuna mzee ameonekana akiwa amekufa, hatujui ameuawa ama amekufa mwenyewe. Na hatumjui, hatujui ametoka wapi, na hata hatuna sampuli ya mzee kama huyu ambaye ameuawa huku kwetu. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie tupate usalama kwa hiki kijiji chetu, maana hatujayaona haya yakitokea huku kwetu Kibokoni.
Mmoja wa jamaa wa familia hiyo anasema kuwa mara ya mwisho kabla mzee huyo kupotea alipokea pesa za uzeeni kisha kurudi nyumbani, hatua ambayo kama familia walipiga ripoti kwa polisi, kisha shughuli za kumtafuta zikaanza.
Tumtafuta kutoka Tuesday. Kutoka Tuesday sasa alikuwa ameondoka na mzee wa kijiji, amekuja kuchukua pesa za uzeeni. Tukamtafuta kwa hizo siku zote, tulikuwa tujaipata habari mahali popote kwamba amepatikana. Na leo nimemuona, hali yake si mzuri, na nadhani nahisi tu kwamba ni yeye.
Nimeona ndugu yangu akiwa uchi, hana nguo na amekufa. Siwezi jua kilichomtoa nguo ni nini. Na alikuwa na pesa shilingi 5,000. Mzee wa kijiji alisema alimbakisha na shilingi 5,000 kwa mfuko wake. Hata statement huku aliandika hivyo polisi. Na hata hivyo huyu huyu mzee wa kijiji yuko kwa rekodi, yuko kwa ofisi ya rekodi hivi sasa tunavyosema.
Wakazi wa eneo hilo kwa sasa wanaitaka idara ya polisi kuchunguza kisa hicho sambamba na kuhakikisha kuwa usalama unaboreshwa katika eneo hilo.
Pojua mimi katika hali ya usalama hapo kwetu Sabaki ni kwamba visa kama hivi vilitokea kitambo miaka ya nyuma, na kwa sababu unavyojua mimi wazee wa mtaa hapa na Asante Chief hapa wako very tight, na ndio maana nimetangulia nikasema ya kwamba tushirikiana kama watu wa Sabaki tuone ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka huyu mzee amepoteza maisha, kwa sababu hana nguo na yasemekana kwamba alikuwa na pesa. Sisi hatujui kama watu wa Sabaki kwamba alikuwa na pesa kweli, but then ningeomba serikali pia imuhoji yule mzee wa mtaa wa kwanza, yule aliyeshikana na huyu mzee mpaka wakaenda wakachukua pesa pamoja.
Nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.